Iwapo vilima hivi vya wilaya Mt Elgon vingekuwa na mdomo, vingefichua mengi kuhusu uhalisia huu. Shule nyingi katika wilaya hii na wilaya jirani ya Cheptais ziligonga vichwa vya habari mwaka jana baada ya kuripotiwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya wanafunzi nchini waliokuwa wamepachikwa mimba na kulazimu uchunguzi kufanyika. Mojawapo ya shule zilizoathirika zaidi ni shule hii ya msingi ya Chepkurkur. Mwezi Juni mwaka jana, wanafunzi 18 walikuwa wakisoma wakiwa wajawazito. Mazingira ya masomo hapa yanaelezea bayana changamoto zilizopo. Kamati ya bunge kuhusu elimu ambayo imekamilisha uchunguzi wake kuhusu swala hili imefichua kuwa mwaka jana pekee jumla ya wanafunzi 140 walipachikwa mimba katika wilaya ya Mlima Elgon na Cheptais.
I think it is a very high case. It is high case in the sense that the girls have left school. The girls are languishing somewhere there in the community with their babies, and we are not sure, we are concerned about their welfare.
When you are talking of 140 pregnancies reported in one calendar year, it tells you how much rooted the issue of pregnancy is in this particular district.
Kamati hiyo iligundua kuwa ufukara ni sababu kuu ambayo imechangia mimba hizi za mapema.
The parents are in the forest getting resources for their children, and so the girls are left on their own, and they don't have a means of survival on their own, and sometimes they are misused by other people or they are taken advantage by various people for sex, and so that is the result of the pregnancy.
Ripoti kamili inatarajiwa kuwasilishwa bungeni bunge litakaporejelea vikao vyake. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.